Majina naitwa Engineer Nicholas Francis, ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika mkoa wa Kilimanjaro, katika bajeti ya mwaka 2022/23 tulipangiwa jumla ya shilingi bilioni 31.06 kwa ajili ya matengenezo na ujenzi wa barabara zetu za lami ambazo kwa ujumla wake tuna kilomita 4629.5. Katika bajeti hiyo tulipanga vile vile kuanza kui-upgrade au kuijenga kwa kiwango cha changarawe barabara ya Samanga Chemchem, barabara ambayo ina kilomita 9. Hii barabara mwaka 2021/22 tuliifanyia usanifu barabara nzima ambayo ina karibu kilomita 9 point kidogo. Kwa hiyo tulipoifanyia usanifu ilihitaji karibu bilioni 6.8 kwa ajili ya kunyanyua tuta. Kuna sehemu ambayo ni kama sehemu ambayo mto unatema maji, yani sehemu ambayo kidogo kuna maji yanajaza. Kwa hiyo tulitaka tunyanyue tuta ili kuondokana na ile flood ambayo iko eneo lile. Kwa hiyo tulikuwa tunanyanyua tuta kama mita 1 na zaidi, pamoja na kuweka series ya maculverts ili kuruhusu maji kupita ambayo tunaita relief culverts. Lakini fedha hiyo kwa pamoja bilioni 6 plus haikuweza kupatikana. Kwa hiyo tukatenga kwenye bajeti yetu ya kawaida ya matengenezo shilingi milioni 475 kwa ajili ya kuianza kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha unaoendelea, kwa hiyo tukatenga hiyo milioni 475 kwa ajili ya matengenezo ya hiyo barabara, ambapo tayari tumeshampata mkandarasi. Sema tu kwamba kwa sababu tulikuwa tunafukuzana na msimu wa mvua, tulimtanguliza mkandarasi tangu alipopata barua ya acceptance, ile barua ya kukubaliwa zabuni yake. Ilikuwa ni mwezi wa 12 mwishoni, tukamruhusu aingie site. Lakini kwa kawaida huwa mpaka tusaini mkataba. Nadhani mkataba tunaweza tukasaini ndani ya hizi kabla ya tarehe 15 mwezi huu. Lakini alipopata ile barua ya kukubaliwa ile zabuni yake, letter of acceptance, tulimruhusu aanze kazi ili kukimbizana na msimu wa mvua. Kimsingi tutafanya kama kilomita 4 za awali na tutafanya sehemu ile ambayo tunanyanyua tuta. Kwa hiyo tumeshamkabidhi hiyo kazi na kimsingi ameanza zile hatua za awali, na vile vile pale kuna mto ule unavuka kwenda upande wa pili kule karibia kuingia Simanjiro, ule mto nao tutajenga box culvert pale. Kwa hiyo pamoja na kwamba maji yanapita, kwa hiyo nadhani kitaalamu watafanya diversion ya yale maji ili aweze kuweka pale culvert. Hizo ndio item ambazo tumezipanga kwa mwaka huu kwenye eneo lile. Tutafanya tu intervention ya ile kilomita 4 ikiwemo na ujenzi wa makalvati hapa katikati yatakuwa kama matatu au manne, pamoja na daraja pale kubwa kwenye ule mto mkubwa ambao kwa sasa kama mmefika kule unapitisha maji. Daraja nimesema litakuwepo, tutanyanyua tuta, tunaita ku raise embankment, pamoja na tumesikia malalamiko ya wananchi kwamba kuna baadhi ya mabomba yamekatwa. Tutawataka radhi, lakini kimsingi sisi tunapoenda kuripoti site huwa tunakutana na waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wa kata, na moja ya lengo la kuonana nao huwa ni kuweza kutambua miundombinu ambayo iko chini ya ardhi ili waweze kutuelekeza kwamba hapa kuna bomba kubwa, hapa kuna bomba dogo, ili reallocation iweze kufanyika kuyaondoa yale mabomba kwenye corridor ya barabara kuruhusu ujenzi na baadaye huwa yanarudishiwa. Lakini lengo hasa la kufanya vile huwa hatutaki kukata huduma, hasa hizi huduma za umeme, maji, simu, hatutaki kuzikatisha kwa sababu ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo huwa tunashirikiana nao na tuonyesha. Lakini kama ikitokea labda mkandarasi hakupata ushirikiano au mkandarasi alienda hakuhitaji ushirikiano, akafanya uharibifu huo, huwa tunamwagiza yule mkandarasi aweze kurudishia ile miundombinu na wananchi waendelee kupata huduma kama kawaida. Kwanza ile daraja la miguu lipo. Kuna daraja pale pedestrian bridge nadhani lilijengwa muda mrefu kidogo, liko pale na linatumika. Kwa hiyo lile sisi hatuliondoi. Kwa hiyo yale mawasiliano yaliyokuwa yakifanyika kabla ya ujenzi yataendelea kuwepo wakati sisi tukiendelea na ujenzi. Na kama patahitajika, labda itaonekana ni muhimu kuongeza accessibility, wananchi waendelee kupita, tutafanya hivyo pale inapobidi.
Lakini kimsingi sisi hatuwezi kukata mawasiliano ya kijiji cha mwisho kule na hapa mwanzo ambapo tumeanzia kujenga kwa kuchepusha yale maji. Yale maji tunachepusha, lakini lazima tutawekea miundombinu ambayo itawafanya watu waendelee kupita. Kama bado hajaweka basi atakuwa labda ndio yuko kwenye maandalizi, lakini hatuwezi au hatuhitaji mawasiliano kukatwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hilo tutaliangalia na wananchi wasiwe na hofu wakati wa ujenzi, hapata kuwa na usumbufu wa wananchi kwa namna yoyote ile. Mkandarasi tulimuingiza site, wazungu wanasema premature. Sisi tulijaribu tu kuangalia kwamba tumuingize ili aanze kuanza zile hatua za awali kwa ajili ya kukimbizana na mvua zinazotarajia kuja. Lakini kama ninavyosema hata mkataba hatujasaini. Tulipompa letter of acceptance tukampeleka pale tukamwambia unaweza ukaanza. Huenda alienda akaona kwamba anaweza akaifanya kazi hata kama mvua za awali zimenyesha. Ndio maana anavuta subira ili asaini mkataba. Lakini kimsingi mkataba hajasaini, tumeshampa letter of acceptance na ndio iliyompeleka site kumpa assurance kwamba huu mkataba nitasaini. Lakini kama ameona mazingira yanaweza yakawa yakamfanya avute subira mpaka asaini mkataba, hilo sio tatizo. Na sisi obligation za mkandarasi zitaanza pindi tu atakaposaini mkataba. Yaani tutaanza kuchukulia hatua za kimkataba baada ya hapo. Lakini kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kidogo. Tumeshamuonyesha site kama anaweza kufanya maandalizi ya awali, hiyo ni kwa ridhaa yake. Lakini masuala ya kimkataba yataanza tu mkataba utakaposainiwa. Sina hofu sana. Eneo lile la hiyo barabara lilikuwa ni shida tangu hapo awali. Sisi tunachofanya ni kuhakikisha tu kwamba tunapunguza hizo shida pale tutakapoanza kujenga, kwa sababu mvua kweli zinaanza na miaka yote mvua zilikuwa zikianza eneo hilo huwa linajaa maji. Sasa sisi tunachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba tumenyanyua tuta, hata mvua zikinyesha maji yaendelee kupita kwenye ile miundombinu ambayo nimesema tutaijenga na watu waendelee kupita wakiwa hawako affected na maji. Kwa hiyo swala la mvua tunalitambua kwamba lipo, na bahati mbaya kutokana na misimu ya manunuzi, manunuzi yenyewe yameangukia msimu wa mvua. Kwa hiyo mkandarasi atapambana kuhakikisha anafanya kazi pamoja na kwamba maeneo yale ni yana athari sana ya mafuriko ya mvua. Wananchi wakisema hivyo watakuwa wanaikosea taasisi huruma ambayo tunafanya sisi kwa mujibu wa taratibu zetu za bajeti. Tunapoandaa bajeti tunawasilisha hizo bajeti kwenye baraza la madiwani ambao ni viongozi wa kwenye ngazi zao kule chini. Tunawasilisha kwenye baraza la madiwani na kule chini yuko mheshimiwa, anaitwa mheshimiwa waziri yule. Yule mheshimiwa yule ni mfuatiliaji sana wa mambo. Kwa hiyo tuliwasilisha kwenye hiyo na tukamwambia bajeti ya mwaka huu ni ndogo, tukatengeneza hiyo mpaka hiyo 475, na nimekwenda mwenyewe kule, tumekutana na watendaji wa kata, na hapa katikati hapa kabla ya hapa mwanzoni kabla hujaingia kijijini pale kuna hii fence sijui ya watu wa TPC. Kuna eneo lilikuwa lina vurugu sana, lina vumbi za kutosha. Tulikwenda tukakubaliana na mkandarasi alifanyie kazi. Kwa hiyo huwa tunawashirikisha, na sisi tunaamini kama viongozi wa ngazi za chini wanafanya kazi sawa sawa, tunaamini taarifa nikitoa kwa mtendaji wa kata na yeye kupitia WDC zake, yani vile vikao vya maendeleo vya kata ambavyo vina wenye viti wote wa mitaa, watatoa hizo taarifa. Mwenyekiti wa WDC ni mheshimiwa diwani, anayo taarifa. Kwa hiyo lazima na uhakika kama katika vikao vyao vya WDC watakuwa wamejadiliana kwamba mradi huu upo na unakuja. Sasa kama wenye viti wa mitaa wamepata taarifa, diwani ana taarifa, mtendaji wa kata ana taarifa. Sasa kama mwananchi binafsi yeye hana taarifa, sasa hilo linakuwa ni swala jingine ambalo katika system yetu ya mawasiliano itakuwa ni ngumu kidogo kumfikia huyo mwananchi. Sababu mimi nategemea mwananchi kupitia vikao vyao vya serikali za kijiji ambao viongozi wao ni wajumbe wa ODC wangelipata hizi taarifa, unless huyo mwananchi labda huwa hahudhurii vikao vyake vya serikali ya kijiji, lakini otherwise taarifa alitakiwa awe nazo. Yeah, mimi ninachopenda kuwaaminisha wananchi wa eneo lile, wanaita eneo la Arusha chini, Nadhani sijui ndio jina la kata au ndio ya Chemchem, kwamba ule mradi wameulilia muda mrefu. Mimi nimefika hapa mwaka 2020 nimekuta wakifanya usanifu. Tumefanya usanifu, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti imeshindwa kupewa fedha kwa wakati husika. Mpaka sasa hivi tumeanza kuipangia bajeti, pamoja na kwamba ni bajeti kidogo ambayo haiwezi kutosheleza tatizo lililoko kule kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumetenga bajeti mwaka huu na mwakani tunatenga bajeti tena kwa ajili ya kuendelea kuiboresha hiyo barabara. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wawe wavumilivu. Mwaka huu vile vile tukiweka kwenye bajeti ile barabara itapitika, watapita kama kawaida mpaka Simanjiro.